Halo.
Halo baby, naomba tuonane leo usiku.
Ah, thubutu, hebu nitolee upuuzi hapa, uonane na nani?
Mbona umebadilika hivyo mpenzi wangu, kwani nimekukosea nini?
Usinichoshe Alex, mwanaume gani bahili?
Tafadhali mpenzi, naomba univumilie, mambo hayajakaa vizuri kazini, nina miezi 2 sasa sijalipwa mshahara. Naahidi nikilipwa nitakupatia hiyo pesa uliyokuwa unaihitaji.
Nimeshakwambia wewe sio type yangu kwa sasa, yaani niache kukutana na watu wenye pesa zao nikutane na wewe kapuku usiyejua kesho unakula nini. Na wewe katafute type zako, achana na mimi kabisa, tena naomba ufute na namba yangu.
Sawa, haina shida, kwani unafanya nini sasa hivi?
Niko kwenye kioo hapa nafanya makeup nitoke, nina appointment na boyfriend wangu mpya.
Hiyo sura yako haina hata haja ya makeup.
Umeona eh, watu na sura zetu.
Ah, thubutu.
Nini?
Kwa jinsi ulivyo na sura mbaya, makeup haitafaa kwa kweli, labda ufanyiwe upasuaji.
Natamani turudi enzi ulizonitaga madale, usiku na nitatulale nikukumbate. Nakumbuka yale mapenzi yalonifanya nisiwaze, leo umenizoea unanona mifala we.
Katika habari za michezo na burudani, kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Alex Smith ameshinda shilingi milioni 500 katika mchezo wa kubeti. Tujiunge na mwandishi wetu Husna Fahadi kwa taarifa zaidi. Baada ya kukabidhiwa zawadi ya shilingi milioni 500, mshindi alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza kabisa na ushukuru uongozi mzima wa Swahili Bet kwa kunikabidhi zawadi yangu. Naamini kwa pesa hizi nitabadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Natoa rai kwa vijana wengine kuendelea kubeti kwa sababu huu ni mchezo wa bahati nasibu na siku yoyote bahati inaweza ikawa upande wako ukaweza kushinda na kuyabadilisha maisha yako.
Wow, Alex wangu ameshinda. Jamani, Mungu ni mkubwa da, mpenzi wangu, ngoja nimpigie.
Mpenzi wako?
Hilo ndo jibu.
Kwa hiyo ulikuwa na mahusiano na mtu mwingine bila mimi kujua?
Ndiyo, ni mpenzi wangu, wewe ndio uliingilia mapenzi yetu. Naomba tu uendelee na maisha yako, mimi narudi kwa mpenzi wangu.
Halo.
Hello baby.
Baby, wewe ni nani?
Mimi ni cha usiku, ina maana umefuta namba zangu?
Wewe si ndio uliniambia nifute namba zako?
Hapana, usichukulie serious bana, zile zilikuwa ni hasira tu. Upo wapi? Maana nipo nyumbani kwako hapa, naona pamefungwa.
Pole sana, siishi tena huko, nimeshahama.
Baby, leo nitalala na njaa.
Poa, msalimie.
Hapana baby, yani namaanisha nitalala nikiwa nina njaa.
Si bora wewe, mimi nalala nikiwa peke yangu.